Kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Nam, asante sana Hezron kwa taarifa hiyo kutoka maeneo ya Mwatate kule kaunti ya Taita Taveta. Mtazamaji, leo nataka tuwe na mahojiano yetu hapa ambayo siyaiti mahojiano bali nataka tuwe na mjadala mmoja pevu sana kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea. Nitaanza na kusema kwamba unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji wa kingono miongoni mwa watoto, mtazamaji, unasalia kuwa kero kubwa sana katika jamii ambazo tunazoishi. Ni tatizo ambalo bila shaka linaendelea kushuhudiwa katika mitaa mbalimbali kutokamana na sababu mbalimbali ambazo zinawafaa ama zinawapata sana familia nyingi hapa nchini Kenya. Tunafahamu kwamba kuna misururu ya sheria mbalimbali, yani sheria nyingi sana ambazo zimebuniwa ili kuhakikisha kwamba mtoto analindwa. Hapa nikizungumzia mtoto ni kijana ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18, haki zake zinalindwa, na vile vile mbali na kulindwa pia mtoto mwenyewe pia analindwa vyema zaidi, sio tu kwa familia bali pia na jamii. Lakini unyanyasaji ni tatizo ambalo limekuwa likiendelea sana, na hapa nchini Kenya naarifiwa kwamba ni mojawapo mataifa ambayo yanaongoza kwa visa vya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na unyanyasaji wa kingono miongoni mwa watoto. Hii leo basi tutakuwa na wageni hapa studio ambao wametekeleza shughuli zao mbalimbali kuangazia masuala haya ya unyanyasaji wa mtoto na hasa unyanyasaji wa kingono kwa mtoto. Hapa nikizungumzia kijana wa umri wa miaka 18, sababu zake, na pia wamekuja na mapendekezo kupitia ripoti ambayo wameweza kuitengeneza mapema mwezi jana na wakaweza kuizindua. Lakini tunaangazia tatizo sugu hili la unyanyasaji na unyanyasaji wa kijinsia hasa wa kingono miongoni mwa watoto, na pia tutaangazia swala lingine ambalo ni kuhusiana na saikolojia, kinachoendelea ni nini wakati ambapo visa kama hivi vinaripotiwa katika jamii. Je, tatizo ni sisi wenyewe kama wazazi, sisi kama jamii, sisi kama watu ambao wanaishi na hawa viumbe ambao ni watoto ambao hawaelewi, lakini wana kiu sana ya kutaka kuona na kutaka kufahamu na kutaka kuelewa kinachoendelea katika mazingira yao. Nafahamu kwamba uwepo wa masuala ya kidijitali ni mojawapo ya mambo ambayo yamechangia zaidi unyanyasaji wa aina hii. Tutaelezewa sababu zake, lakini moja kwa moja kabla ya kuendelea, naomba nimkaribishe mwanasaikolojia mmoja ambaye kwanza atatuelezea kwa undani kinachoendelea katika jamii wakati ambapo unakutana na masuala ya unyanyasaji wa kijamii, wa kijinsia pamoja na unyanyasaji wa kingono. Karibu sana ndugu Mutuku katika studio zetu siku hii ya leo, na asante sana kwa kuweza kupata muda kuwasiliana na sisi kwa sasa.
Asante. Asante sana, nashukuru.
Tunapozungumzia swala la unyanyasaji wa kijinsia hasa unyanyasaji wa kingono miongoni mwa watoto, unalifahamu vipi tatizo hili na lina uzito gani katika Kenya tulionayo siku hii ya leo? Naam.
Ni kweli kwamba Kenya inaongoza tukiangalia the Sub-Saharan Africa, zile nchi ambazo zimeweza kunakili a lot of this unyanyasaji. Tunajua kwamba of course vile ambavyo umesema, hawa ni watoto ambao hawajafika miaka ya 18. Nimeona kwamba wengi wamepitia mambo kama haya, wanaweza kupata mashida hata ya miaka usoni wanapokuwa.
Wanapokuwa. Aha.
It's interesting kujua kwamba wakati unaona mtu ambaye ni mzima ambaye amepata shida za kisaikolojia, utapata wengi walionyesha hizo symptoms mara ya kwanza kutoka mwaka wa 10 na mwaka wa 14. Kwa hivyo kama kuna mambo kama haya yaliendelea wakati huyu alikuwa mtoto, inamaanisha kwamba pale maisha ya usoni ataweza kuafektiwa sana. Huo wakati ni wakati ambao akili inaendelea kukua, na wakati ambao anapitia jambo kama hilo, kumbuka kwamba ni jambo ambalo ni geni kwake, hajapitia jambo kama hilo. Kwa hivyo akili yake inashtuka. Wakati ambao inashtuka, kuna yale mambo ya matatu tunasema, wakati ambayo ameona mtu ambaye alikuwa anaamini sana, mtu huyo amemkaribia na ameweza kuenda kufanya kitendo kama hicho pamoja naye. Wakati ambao anaona jambo kama hilo linafanyika, unakumbuka kuna yale mambo matatu ambayo tunasema kisaikolojia, kuna either kufreeze, either kupigana which is fight, ama Flight, ile kukimbia. Jambo la nne ambalo limeongezeka kisaikolojia tunaita kufawn, F-A-W-N, ambayo ni anajifanya kwamba ni rafiki ya yule ambaye anatekeleza hicho kitendo ili asiweze kuumizwa. So wakati mwingi mtu ambaye anafanya kitendo kama hilo anaweza fikiria ni kwamba huyu anakubali wakati ambao anaendelea kufanya jambo kama hilo. Lakini at the end of the day huyu ameshtuka, ni jambo ambalo halijamfanyikia before, na kwa hivyo anajaribu kujinasua katika hilo tendo, ajue vile ambavyo ataweza kuendelea na maisha yake. Lakini jambo kama hilo limeonekana sana katika vitongoji zile watu wanaishi katika maisha duni, very difficult, and mitaa ya mabanda.
Aha. Mitaa ya mabanda, vitongoji duni.
Imefanyika pia na tumeona sana katika shule za upili na sana sana zile za boarding.
Aha.
Imefanyika sana kwenye familia zetu. Na wakati mwingi familia zetu sana sana tunachunga vile ambavyo watu wanatuona kuliko kuchunga mtoto,
Ndio. Muonekano unakuja mbele kuliko kuangalia maslahi ya mtoto.
maslahi ya mtoto. So wakati mwingi tunajua yamefanyika, yamekuwa yakifanyika, lakini tunafunika ili kwamba watu wasituangalie vibaya.
Aha.
So hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanafanyika. Kuna wengine pia yanafanywa kwamba relatives ambao wanaishi pamoja nasi, tunapata kwamba kuna mtoto ambaye nilishaiona na akaniambia kwamba baba yake alikuwa analeta wageni wengi, lakini wakati usiku unafika, mgeni mmoja alikuwa amezoea kulala naye, na sasa yeye angesema manake baba yake alikuwa mkali sana.
Ndio. Ndio. Kulala naye. Aha.
So tunaweza sema kwamba tumechangia pakubwa sana kama society.
Sasa naomba Benjamin kurudishe kidogo kwenye hisia za huyu mwenye kufanya tendo kama hili, kumharibu yule mtoto, aidha kumlawiti au kumnajisi.
Yes.
Yote haya ni unyanyasaji wa kingono kwa watoto.
Yes.
Huwa ni kitu gani kinachoendelea katika akili yake mpaka anaelekea kuharibu mtoto?
Anaelekea hapo. Jambo la kwanza, utafiti umeonyesha kwamba wale ambao wamepitia kitendo kama hicho, kuna a lot of probability watakitekeleza pia. So wale ambao wamepitia, na that is the highest percentage, wale ambao wanafanya jambo kama hilo, wakati mwingi walipitia jambo kama hilo. Wengine probably walidhulumiwa jinsi moja, wengine walidhulumiwa wakiwa wadogo na watu ambao ni wa
Jinsia nyingine.
jinsia ingine. Kwa hivyo wakati mwingi ni watu wamepitia mambo kama hayo. Secondly, tumeona pia kuna wale ambao wanakuwa na a warped understanding. Yani their understanding on sexuality inawaonyesha kwamba haya mambo ya the understanding of huyu si mtoto. Wanafikiria sasa huyu mtu huyu ni mtu wa rika yangu na ataweza kunitimizia yale mahitaji yangu.
Ndio mahitaji.
So they have, wakati mwingi wako na shida ya kuelewa na shida ya akili. Wengine wamepitia trauma. Wale ambao walipitia mambo magumu sana wanafika mahali kwamba wako, they are in charge of what they are doing, lakini hawajui. Like wamefika mahali kwamba wanaweza cause uchungu na wasisikie chochote
Kwa sababu ya kile ambacho wamepitia wao ama
kwa sababu ya kile jambo ambalo walipitia, ambalo si lazima lilikuwa kunajisiwa. Inaweza kuwa tu jambo ambalo walipitia ambalo lilikuwa ngumu sana, na sababu ya hayo wanapata ugonjwa ambao tunaita dissociation. Wakati mwingi, wakati ambao unapitia jambo gumu sana, na let's assume ulikuwa 12 years of age, utafika mahali ujipate kwamba unafanya mambo sahii uko 30, lakini unafanya mambo ya mtoto ambaye ako 12 years. So kwa akili kuna bado ule mwonekano wa nilikwama on my 12th year, nilikuwa, lakini kuna mambo yangu ambayo yalikwama pale nyuma.
Oh, nyuma.
Na yanaendelea kuniongoza kufanya yale mambo ambayo nafanya sahihi. So dissociation wakati mwingi is a big problem ambayo inakuja wakati ambao mtu amepitia PTSD.
Aha. Asante sana.
Yes.
Mutuku ni mmoja wa wanasaikolojia ambao tuko nao hapa, na kwenye muda usiokuwa mrefu pia mtazamaji, wageni wetu watakuwa hapa.
Yes.
Asante sana. Hizi ni case studies mzuri ambazo tumeanza nazo kufungua mjadala, lakini kuna ripoti ambayo tutakayoiangazia zaidi kuhusiana na masuala haya ya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na unyanyasaji wa kingono hasa kwa watoto. Ni tatizo ambalo tuko nalo katika jamii yetu, na utafiti unasema nini kufikia sasa, na je, mapendekezo ni gani katika kuhakikisha kwamba tunapambana na tatizo hili katika jamii? Usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.
Ewe shetani, hauna neno juu ya maisha yangu, nimeamini Mwokozi wangu. Ewe shetani, hauna neno.
Dial *811*921# to get this as your Skiza tune. KTN ndio home.
Every now and then, fake news might pull a few strings, but when it comes to reporting the facts, there's only one tune we dance to, our own. For more than 100 years, the Standard has delivered insightful, fact-based journalism. And you can't fake that.
We value your feedback and welcome your comments, queries, and complaints regarding our content. You can get in touch with us via SMS on 22151, call 0719 012 111 or 0732 142 000, or email feedback@standardmedia.co.ke. Our PO Box number is 30080-00100 Nairobi, or deliver to our offices at Standard Group Center, Mombasa Road, Nairobi.
Kwa mara ya kwanza kutoka Afrika Mashariki na Kati, tunawaletea
Ni kipindi ambacho kitakuwa kinaangazia tamaduni, mila na desturi huko.
This is more than weddings. It's love, tradition, culture, and surprises, all in one unforgettable journey.
Kwa mfano, katika jamii ya Bajuni kutoka eneo la Pwani ni kwamba bwana harusi siku ya harusi anachapwa ama kutandikwa viboko na familia ya kina bibi kuashiria uvumilivu katika ndoa.
But what you don't know, ndo upate bibi Mkamba lazima upeleke mbuzi tatu.
Inakisiwa kuwa rangi ama gauni la rangi hii ya kijani kibichi huvaliwa na mwanamke ambaye ni bikra.
Yote 9 10 ni.
Niite Fiona Kenga, nitaitika.
Na wanaonipenda wananiita Raili Mwaniko.
Initially, corporate leadership was defined as making just money, making possible money. But in our today's world, we are saying that old leadership was power. But new leadership or modern leadership that you're talking about for corporate executives is influence and responsibility.
Without strong economic performance, there is no company. And without a company, there can be no sustainability. I strongly oppose this motion because economic performance sustains jobs and economic growth. Businesses must generate strong financial results to survive and contribute to national economics.
62% of people would Love and or would like more of a CEO whose focus mainly on sustainability. 62%. Can't you see that gap?
Economic performance ensures survival. A company, first of all, must be profitable to exist. A very good example, it is the Kenya Commercial Bank, KCB, the very good sponsors of this event today.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na mjadala wetu ambao tuko nao hapa studio asubuhi ya leo ya Jumatatu, ikiwa sasa ni saa 6 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Mtazamaji, tunajadili swala la unyanyasaji na unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji wa kingono kwa watoto unasalia kuwa mojawapo ya ukiukaji mkubwa zaidi wa haki za watoto hapa nchini Kenya, ukiwa na matokeo makubwa kwa waathiriwa, familia na hata jamii ambazo tunazoishi. Licha ya mifumo ya kisheria na sera ambayo inayolenga kuwalinda watoto katika jamii, kesi nyingi zinaendelea kuripotiwa, kuchunguzwa ipasavyo au kucheleweshwa ndani ya mfumo wa haki, hivyo kuwanyima ambao walionusurika ufikiaji wa haki na usaidizi kwa wakati unaofaa. Ripoti kuhusu kuripoti, kuchunguza na hata uamuzi wa unyanyasaji na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto hapa nchini Kenya inachunguza ufanisi na mwitikio wa nchi kwa kesi ambazo unyanyasaji wa watoto kuanzia wakati wa matukio wanaporipotiwa kupitia uchunguzi na vile vile hatimaye uamuzi wa mahakama. Ni ripoti ambayo inaangazia mafanikio muhimu, mtazamaji, changamoto ambazo zinazoendelea na vile vile mapengo ya kimfumo ndani ya ulinzi wa watoto, utekelezaji wa sheria na vile vile mchakato wa kimahakama. Ripoti hiyo pia inatathmini uwezo wa taasisi ambazo zinazohusika na kuwalinda watoto na kutekeleza sheria, huku ikibaini fursa za kuimarisha utaratibu miongoni mwa wadau husika. Mtazamaji, tulianza mjadala wetu tukiwa na mifano mbalimbali ambayo ni matukio ambayo yameweza kushuhudiwa kutoka kwa mwanasaikolojia ambaye tuko naye hapa studio, na hivi sasa naomba moja kwa moja niende kwa baadhi ya watu ambao walishiriki katika kufanya ripoti hii na kuja na mapendekezo ambayo bila shaka atasaidia jamii. Nitaanza na Leslie Rono ambaye ni mtafiti kutoka Midrift pale. Asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu asubuhi ya leo.
Asante Ali kwa kuwa nasi. Thanks.
Asante sana Dr. Njeri, pia tuko naye hapa kutoka Chuo Kikuu cha Egerton bila shaka. Asante sana, yeye ni mtafiti mkuu. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Nitaanza na nyinyi Leslie, labda hii ripoti mlifikiria nini mpaka mkaamua muje nayo na ni mambo gani mliweza kuyapata, yani key findings ambazo mlipata?
Asante sana. Hii ripoti ya ukaguzi ambao tulifanya kama Midrift, tuliweza kuangalia issues za wale wadau ambao wanahusika na mambo ya watoto. Tulikuwa tuna investigate kuangalia kwamba au wataalamu ama au hizi ma different agencies wanafanya nini kuaddress hizi changamoto ambazo watoto wanapitia, kwa sababu ukiangalia statistics, defilement Kenya bado iko juu, tuko at about 30%.
Ndio. Hata Benjamin alielezea hapo tukianza akisema kwamba ni mojawapo ya mataifa ambayo defilement cases ziko juu sana.
Ziko juu sana. Na tukafanya investigation kujiuliza, Kenya imeratibu sheria nyingi kuweza kuaddress hii issue, lakini bado inaendelea. Issue inaweza kuwa ni gani? So that's why tulifanya hii investigation na tukaweza kuinterview different agencies wa serikali kama idara ya watoto, polisi, majaji ambao wakili, na tukaweza kuangalia kwamba kuna changamoto ambazo wanapitia pia wao wakati wanajaribu kupunguza hizi issues za defilement.
Mahakimu.
So kama Department of Children's Services walituambia kwamba hao ni support ndo hawapati vizuri kulingana na child protection issues. Polisi wakatuambia ni mambo ya logistics kama transport kwenda kumrescue mtoto na changamoto kama zile, na majaji wakatuambia ambao sheria ziko, tuko na enough laws in Kenya, changamoto ni implementation. Hiyo ndio challenge.
Asante sana. Karibu sana daktari, labda upande wako ni kitu gani uliangazia zaidi kwenye ripoti hii na umeona ni kana kwamba baadhi ya changamoto zilizoko?
So, asante. Nilikuwa naangalia ni nafasi gani ambazo zipo za kuboresha ufanyikazi wa haya mataasisi ambazo wanafanya kazi, na kuna pengo yoyote ama wanafanya kazi namna gani? Je, wanafanya kazi kila mtu peke yake kwa nafasi yake ama wanafanya kazi kwa pamoja? Tukaangazia kwamba matokeo yako namna gani sasa.
Katika matokeo yenyewe labda ni vitu gani mlipata?
Tukaona kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya kaunti. Kuna kaunti ambazo zinaweza kwenda vizuri, watu wanashirikiana vizuri, taasisi zinashirikiana vizuri, lakini kuna baadhi ya counties ambazo hakuna ushirikiano mzuri. Ukiangalia kama ni data haipatikani kwa urahisi. Ukiangalia kama kwamba je, mtu akipeleka kesi kotini wanafaulu, inatatuliwa kwa muda gani? Tukaona kuna tofauti kubwa sana. Kuna counties wanaweza kupeleka kesi na wapate uamuzi kwa chini ya miezi 6, wengine wanakata miaka 5 na zaidi kabla kesi haijaisha, mwisho inaachiliwa.
Daktari, unadhani ni kwa nini kesi zikienda zinachukua muda? Maanake ni mojawapo ya mambo ambayo yamenakiliwa kwenye ripoti. Kesi inachukua muda. Hii tutaangazia upande sasa wa upande wa viongozi wa mashtaka na kadhalika. Uchunguzi pia unachukua muda sana. Kwa nini inakuwa hivyo wakati ambapo ni maswala ambayo yanamwathiri mtoto?
Changamoto nyingi kwa upande wa mtoto mwenyewe mwenye amepata hii shida, hajasaidiwa kuwa tayari kuongea, na huwezi kumlazimisha. Kwa hivyo kwa mtoto mwenyewe kuna pengo, kwa sababu hapati ile psychosocial counseling ndio aweze kuwa na nguvu ya kusimama na kusema nde nilitendewa kitu fulani, na akaweza kusimama na kutamua na kusema nifanyiwa nini na nani. Kwa hivyo kwa wakati mwingine watoto wanapata usaidizi wa haraka, ile tunaita psychological first aid, anaweza kuongea mapema na kesi ikaanza.
Ndio.
Lakini saa nyingine akikosa atakaa amejifungia na hiyo kesi haitaanza. Upande mwingine ni ile evidence. Evidence inaweza kupotea ama ipotee, mtu atoe kitu fulani. Kwa sababu evidence sasa, ukiwa hauna evidence huwezi faulu kotini.
Ndio.
Na evidence inaweza kuwa frustrated na mtu hata mmoja ama taasisi moja, iwe ni hospitali, polisi, nani. Kuna nafasi nyingi za kuharibu hiyo kesi isiende mbele.
Ndio. Ndio, ndio.
Baada ya kuwa na evidence yote upeleke mbele, sasa ni kufanya uamuzi itaenda kotini au haitakwenda kotini. Sasa hapo tena kuna changamoto.
Leslie Njeri ametaja masuala ya namna kaunti pia zinazoshirikiana katika kusaidia masuala ya watoto, na nadhani ulikuwa viwanjani na mkaona kupitia ushirikiano wa mashirika ambayo pia yanasaidia haki za watoto. Mashirika yenyewe kwanza yana vifaa vya kutosha kuhakikisha kwamba wanalinda hizi haki za mtoto, na kando na kulinda pia katika uharakishaji wa zile kesi ili haki ipatikane kwa wakati.
Kusema kweli, unapata idara zingine wako na changamoto mingi kushinda zingine. Nitapeana mfano wa mambo ya DNA na evidence preservation.
Aha.
Unapata ya kwamba DNA ikifanywa, hiyo cost ama hiyo cost ya kupata DNA results ina take time sana.
Ndio.
Kwanza kama kaunti zenye tulitembelea kama Garissa, wana have kutuma DNA samples hadi Kenyatta National Hospital hapa Nairobi, ndio ili government chemist wafanye utafiti wahakikisha kwamba maybe they can match the DNA.
Nairobi.
So unapata ya kwamba kaunti zile za mbali wako na challenges za logistics na kufikisha such DNA samples Nairobi. Na pia hizo familia, hiyo cost ni kwao, hawasaidiwi na any entity, ya kwamba kama ni hospitali ama ni polisi amecollect hiyo DNA, ni mzazi ama hiyo familia ya mtoto ndio itagharamika kufikisha hiyo DNA Nairobi. Na pia unapata changamoto nyingine ni pia mambo ya kuripoti. Unapata wanaripoti mara ya kwanza, ina take time kupata huyo mhalifu ama huyo accused person. So hiyo pia ina delay investigation journey. Ndio vile Dr. Njeri amesema kesi zingine zinaenda beyond 3 years kwa sababu ya small small issues ambazo kama serikali ama all these agencies wasaidiane ili jukumu nzito isikuwe kwa familia ya mtoto. Sisi tuchukue hiyo jukumu kama child protection actors.
Dr. Njeri, kuna umuhimu gani wa kuharakisha hizi kesi? Kesi ambazo zinahusika na watoto. Hapa huu unazungumzia kijana ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Kuna umuhimu gani wa kuharakisha hii kesi na kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wakati unaofaa?
Jambo moja ni kusema kwamba justice delayed is justice denied.
Kabisa.
Kwa hivyo ikiwa mtoto alipata shida akiwa miezi 6, miaka 6, kesi imekaa miaka 5, baada ya miaka 5 anataka kuwa amesonga mbele na hii kesi inamfunga. Sasa hii inaharibu maisha ya huyu mtoto, sababu atashinda akienda kotini miaka 5, miaka 6, na kesi ilifanyika, alafu mwishowe kesi itaanguka, haitafaulu.
Ndio.
Sasa umeharibu mtoto kwa sababu kwa miaka 5 ameshinda akifikiria hii kesi. Kwa hivyo ni vizuri kama kesi ingeweza kuenda chini ya miezi 6 na iishe, mtoto aweze kupata maisha mzuri na apate usaidizi wa kuendelea na maisha yake.
Aha. Benjamin, naomba nikuhusishe sasa. Tumesikia baadhi tu ya nukuu za zile ripoti ambazo amefanya na naamini kina Leslie na hata Dr. Njeri walikuwa viwanjani, wamezunguka baadhi ya makaunti kufanya hii ripoti na kuona matatizo ambayo yaliyoko kwa mtoto wakati ambapo anapoendelea kukua, ikiwemo swala la hili unyanyasaji wa ngono na manyanyaso mengine ambayo anaopokea. Kuna umuhimu gani wa kuwa na ile psychosocial support wakati ambapo huyu mtoto ndio mmoja wa mashahidi anahitajika kupeana ushuhuda kilichotokea na iweze kunakiliwa vyema kumsaidia kupata haki?
Asante sana kwa hilo swali. Just I think kuna kitu ambayo wame mention, nitasema alafu nitarudi kwa hilo swali.
Ndio. Naam, ruhusa.
Jambo la kwanza ni kwamba amesema kwamba wengi hawapati first aid, psychosocial first aid, na hilo ni jambo muhimu kabisa. Manake jambo kama hilo likifanyika hivi, the way you handle that child determines the rest of their life. So hapo at that level, wakati mwingi tunawakimbiza kwa hospitali na saa ingine wataonekana tuna daktari na mambo kama hayo. Alafu wanajawa na aibu, inakuwa vigumu sana wao kusema nini ambayo ilifanyika. So at that point, remember kuna mambo mengi sana yanaendelea kwa akili zao. Wanafikiria vile maisha yao kitakuwa baada ya hapa, wanafikiria vile wataangaliwa na wale ambao wako karibu na wao. So hapa psychological first aid inaingia ili iweze kusaidia huyu mtoto arudishe akili pahali ambapo ilikuwa kabla hii ifanyike, aweze kujua hili jambo limefanyika na haliendelei kufanyika wakati huu, so tunaweza deal nayo na maisha yetu iendelee normally. If we miss that part, a lot of times, na wakati mwingi niko sure tuko na wanasaikolojia wengi sana ambao wanaweza kuja kusaidia.
Ndio.
I wish tungepata more psychologists waingie katika hizi hospitali za serikali. Hili jambo kama hili likiripotiwa, pia wakuwe wanahusishwa. Wakati ambao anapitia yale mambo mengine ya kuonekana kama kuna maumivu ambayo amepata, pia waangalie kisaikolojia amepata matibabu ambayo yanafaa. So hilo jambo ni muhimu sana, na I think part ya what we are talking about ni kwamba yale mashirika yote ambayo yanahusika, manake nimefanya sana na mashirika ambayo yanaangalia haki za watoto na pia afya ya akili.
Ndio. Watoto. Ndio.
Ni muhimu kwamba tunachora roadmap ambayo inatuonyesha kwamba hapa tunafanya uhamasishaji unahitaji ufanywe kabisa, watu wajue, alafu baada ya hapo, after uhamasishaji, hilo neno ni ngumu kidogo. After hilo tuone kwamba kuna sasa matibabu ambayo yanafanywa kwa wale ambao wameingia kwa jambo kama hilo, na wa make sure that ni multidisciplinary, kila mtu ambaye anafaa kuwa.
Hujakosea.
Alafu angalie pia tuko na vifaa vyote ambavyo tunahitaji.
Alafu what kind of funding tuko nayo ile ambayo itatusaidia kuenda all the way to the case. Na baada ya kesi hawa watoto watasaidiwa aje kureintegratiwa kwa the society. So kwa kifupi kabisa kusema kwamba yale mambo ambayo yamefanyika kwa huyu mtoto na why they need this situation, psychosocial support, ni kwamba wamepitia it is inawaleta kwa trauma, wamepitia trauma.
Trauma.
Na hii trauma itawapeleka either to depression, iwapatie anxiety, ile kukaa wakishtuka kila wakati, na hayo ni mambo ambayo tumeona sana na watoto ambao wamepitia mambo kama hayo. Tutaona pia kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuja siku za usoni. Tumeongea stori za dissociation, wakati ambao akili zao ni kama zinakuwa dissociated, zinatengana na ukweli ambao wanaendelea kuishi around.
Zinaachana. Ndio.
Alafu kuna mambo several ambayo yanaweza tokea na magonjwa, medical conditions, mental conditions zenye zinatokana na hii trauma. So we are tukiwaletea psychosocial support at that point, tunasema kwamba maisha yenu inaweza endelea normally.
Okay. Na je, ni rahisi kwa wao kuitikia hiyo psychosocial support na kuanza upya? Ni kama ni kuanza upya na maisha na kusahau kile ambacho wamepitia.
Ile itakuwa process, itakuwa ni process, itachukua muda, but then again ni muhimu kwamba tuanze hiyo process mapema.
Inachukua muda.
Wakati mwingi itakuwa kwamba psychologist anahitaji a developed trust na wao, a developed trust na wao. Kumbuka walikuwa wametrust mtu na ile trust ikabrekiwa.
Ndio. Ndio.
So after that the psychologist probably anaweza fanya session za kwanza kama tatu ya kujenga tu rafiki, alafu baada ya hapo sasa aanze kuingia kwa yale mambo ambayo yaliweza kutendeka. Wakati mwingine atajaribu afike mahali katikati aone it's not, ame break down na vitu kama hizo. So at the end of the day it is important for them to be very patient with the young people. Na sasa unaona kwamba tunaongea maneno ya koti na huyu mtoto pia anahitajika kwamba akuwe shahidi pale kotini.
Shahidi. Ndio. Ndio.
And so they need to understand very well without being compelled that they are taking it rightly.
Vyema kabisa, asante sana kwa mwongozo huo.
Asante.
Lakini Leslie, tuje zaidi kwenye some of the key findings ambazo mlikuwa nazo pale. Mumepata nini hasa katika jamii ambazo mlizunguka kuona kwamba kuna kiwango fulani cha unyanyasaji? Ndio, kuna unyanyasaji wa watoto unaoendelea, lakini ni vitu gani mlipata zaidi pale?
Tulipata cases za defilement na sodomy cases ziko on the rise. Roughly at about 57% of the cases ambazo tuliangalia tulipata ya kwamba most of them are defilement cases, na hizi kesi zinahusu jirani ama mtu ambaye ako karibu na mtoto. So unapata ya kwamba most of the cases za sexual violence ama defilement kwa watoto zinafanyika kwa maeneo yetu tu, majirani, mazingira yetu ya nyumbani.
Mazingira yale ambayo watoto wako.
Inamaanisha ya kwamba watu wengi ambao wana defile watoto hawatoki kule nje, ni watu ambao wanawajua. So pia hiyo inaleta changamoto wakati hizi kesi zinaenda kotini, kwa sababu unapata hao ni watu wamejuana, watoto wamekaa jamii moja. So inaleta hiyo changamoto, na pia inafanya some of these cases watu wanafadhalisha kuzitatua nje ya koti, zile tunazitanga traditional ama alternative dispute resolution.
Ndio, ndio.
Hizi alternative dispute resolution si mbaya, lakini unafaa uzingatie sheria, na hapo ndo tunasema hata hizi kangaroo courts ni wrong sana, hii ya kutatua kinyumbani, ili tujaribu kupreserve family dignity, tunajaribu kusameana, hatutaki chuki kwa community yetu. So watu wanatatua hizi kesi kinyumbani, so tunakataa sana, na tunapata ya kwamba pia hii lengthy process inafanya watu wengine wana prefer tukienda kinyumbani tungekuwa tushamaliza, maybe wamelipa pesa hiyo faini, ama wametoa mbuzi ama ng'ombe na hiyo kesi iweze kutatuliwa, lakini unapata huyo mtoto hajapata haki, hajapata haki.
Ndio. Tuje kwenye hilo swala la utatuzi wa migogoro kupitia hizi njia ambazo tuko nazo katika jamii. Mulikuwa Garissa, na samahani ila nitasema ni mojawapo wa maeneo ama jamii ambazo wanapenda sana kutatua migogoro kama hii, kusuluhisha tu. Jamii inaitwa, wazee wanakaa, wanalipa faini na wanaendelea, na ni tabia ambayo pia imeendelea sehemu ya kaskazini kule, sehemu mpaka za Turkana nishazishuhudia Hivi ndivyo wanavyotatua. Unadhani ni njia mwafaka hii ya kutatua tatizo kama hili bila kumjali mwathiriwa? Hapa nikizungumzia mtoto ambaye labda unasema amelawitiwa ama hata amenajisiwa na vitu kama hivyo.
Si haki kabisa kwa hawa watoto, kwa sababu unapata watu ambao wanahusika kwa hii kangaroo system huko Garissa wanazita maslaha.
Maslaha.
Unapata ya kwamba watu ambao wanahusika kwa maslaha wengi wao ni wazazi ama wazee wa community, wanazungumza, wanatatua na wanakubaliana kati ya baba ya mtoto na wazee wa community na ule mhusika. So unapata wanatatua hii at their level. Hata hiyo benefit, hata tuseme hiyo fine haimfikii yule mtoto pale chini. Mtoto anaambiwa tu asamehea, tumezungumza, hiyo mambo imeisha na hatarudia tena. But ukiangalia hata statistics, most people wenye wana offend na wakose kupelekwa through the justice system, they become repeat offenders. So utapata mtu ataendelea tena, kama anajiweza kipesa, atarudia tena kwa mtoto mwingine ama yule yule mtoto juu ako kwa hiyo jamii moja.
Kifedha. Ndio.
So kusema kweli hii system haisaidii watoto. At the end of the day haisaidii kabisa.
Daktari Njeri, labda una kauli gani kuhusiana na swala hili ambalo Leslie ametoka kulizungumzia, kuongezea pia kabla tuendelee kwa mwanasaikolojia tuangalie kunaendelea nini?
Okay, sasa hapo niongeze kidogo kwamba sio kaunti kama Garissa peke yake.
Ndio.
Hizo mambo ya kutatua kinyumbani iko katika kila kaunti. Ni ile tu idadi ambao wanafanya hivyo ambao inaingia kwa data, kwa sababu tulikuwa naangalia data yenyewe, hatukuongea na mtoto mwathirika.
Aha. Aha.
Kwa hivyo kunawezekana kwamba kaunti karibu zote wako na hizo nafasi za kutumia kangaroo courts, lakini haingii kwa rekodi kwa sababu mtu haripoti.
Ndio. Kwa rekodi. Aha.
Zile tumepata ni ile ambayo imerekodiwa, na hiyo ni kunyima huyu mtoto haki.
Aha. Haki.
Na tena ukiangalia huko ile data wataweza kuwa wameingiza kwa rekodi haitakuwa kamilifu. Naweza kusema mtoto alinajisiwa, lakini uangalie record haikusema ati alinajisiwa na mtu wa umri gani. Hiyo record haikuingia hapo. Huyu mtu alikuwa na uhusiano gani, haikuingia hapo. Huyu mtoto alikuwa wa jinsia gani, haisemekani. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba kesi za wasichana sana sana ndio zinaingia kwa rekodi. Kesi za vijana zinapotelea hivyo, haziingii kwa rekodi.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo ukiangalia kwa hiyo rekodi unaanza kwamba vijana pengine wanaweza kuwa wanaachwa nje sana as victims, eh?
Ndio.
The girls, it's easier for them to be recorded than the boys.
Aha.
So hapo kuna mambo ambayo itatokea, huyo kijana mwenye kesi yake haikusikizwa na mtu yoyote yule, siku zake za usoni itakuwa namna gani? Atakuwa na mambo ya hasira, na tena yeye atakuwa anaona kwamba hakuna haki kwa community. There's no balance, vile unasema there's no balance in life, eh?
Ndio. Ndio. Na unadhani jambo hilo pia litampelekea kuwa mtu mwingine tofauti katika jamii?
Na hiyo sasa inakuwa hatari kabisa kabisa. Anaona kwamba hata msichana alisaidiwa, mimi sikusaidiwa, na pengine mwathiriwa ni mshukiwa ni mmoja, msichana akasaidiwa, mimi sikusaidiwa.
Aha.
Sasa you would completely destroy huyu mtoto.
We, mtazamaji, hao ndio mambo ambayo tunapatana nayo katika jamii, ambayo unakuta kwamba masuala ya ulawiti, masuala ya kunajisi yanachukuliwa tu kama jambo la kawaida. Bila shaka ni kutokamana na utovu wa nidhamu ambao upo katika jamii. Sisi kama jamii hapa, nikizungumza mimi kama mfano, pia najipeana, na pia kando na utovu wa nidhamu, njia ambayo inayochukuliwa kuhakikisha kwamba haki inafikia wale ambao wameathiriwa, haki inafikia yule ambaye amelawitiwa, amenajisiwa, pia ni njia ambayo kidogo ina changamoto nyingi kama ripoti hii ilivyoelezea. Taratibu zilizopo, je, zinasaidia vipi kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake inavyostahili? Tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporudi tutaangazia zaidi hili swala la alternative dispute resolution. Hapa tunazungumzia swala la utatuzi tofauti wa matatizo ambayo yaliyopo katika jamii bila kufuata sheria ambayo iliyoko. Tumetaja kamati zile kama za maslaha, na wakati shughuli hiyo inavyoendelea, kama ni mzazi, kuna kijana ambaye ameathiriwa pale, Na anakubali kuchukua pesa. Mwanasaikolojia hapa atatuelezea kwenye akili ya mzazi yule kunaendelea nini. Usiende mbali mtazamaji, tunajadili masuala haya ambayo nasema leo isiwe tu mahojiano, bali ningependa iwe ni kama mazungumzo ambayo tumekaa kwenye bustani tunazungumza matatizo ambayo tulionayo tukiongozwa na mwongozo wa ripoti ambazo zimeweza kutolewa. Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, ikiwa ni saa 6 na dakika 30 saa za Afrika ya Mashariki. Kipindi ni Yanayojiri. Baada ya kupata taarifa, tumeingia kwenye mjadala ambao tumeanza na case study ambazo ni mambo mazito ambayo tumeweza kusikia kutoka kwa Benjamin, alafu wageni wakaingia nao wakaendelea kutandaza ripoti ambayo inaangazia unyanyasaji unaoendelea miongoni mwa watoto, visa mbalimbali, namna sheria inavyochukua mkondo wake inakuwa polepole. Na tunaendelea na mjadala wetu kuhusiana na masuala ya sheria sasa, namna ambavyo utatuzi wa kesi ambazo zinazohusikana na masuala ya unyanyasaji wa watoto. Na kumetajwa pale awali na kina Leslie na Njeri kwamba ule mfumo wa utatuzi wa kesi kupitia jamii unaojulikana kama Masla ni mfano tu katika maeneo ya Garissa na maeneo mengine, ni mojawapo ya mfumo ambao bila shaka unarudisha nyuma jitihada ambazo zilizoko za kisheria kumpa sheria ama kumpa mkono wa sheria mtu ambaye ameathiriwa na unyanyasaji wa watoto. Na kitu ambacho nitauliza hivi sasa labda ni kwa masuala ya kisaikolojia. Nadhani sote ni wazazi hapa. Benjamin, nitakuuliza, yani huwa katika kutatua hizi kesi kupitia ile mifumo ya kijamii, Masla na mengine yote yametajwa kwenye ripoti, pia ziko katika maeneo mbalimbali mifumo aina hiyo kupitia jamii na hata wazee. Mzazi anapoona mtoto wake ameathiriwa, amelawitiwa, amenajisiwa, alafu anaita mikutano kama ile ya jamii bila kuweka mkono wa sheria ambayo tulionayo hapa nchini Kenya kupitia idara ya mahakama, kunaendelea nini kwenye akili ya yule mzazi ambaye anakubali kuchukua labda kama faini ikiwa katika fedha ama pesa ama ng'ombe ama mifugo, wakati tayari mtoto wake amepata kidonda ambacho atakuwa nacho, atakuwa anaishi nacho kwa muda, amelawitiwa, amenajisiwa. Huyu mzazi ni kitu gani kinaendelea kwenye akili yake?
Nataka nifikirie kama mzazi ambaye tunasema ni wa pale 80s. Wakati jambo kama hilo limefanyika, mzazi kwanza anaangalia yale mambo ambayo yamefanyika before, yamekuwa yametatuliwa vipi. So manake yale mambo ambayo yanakuja kwa akili yake a lot of times, and it's unfortunate, is yes, hili jambo limefanyika, lakini tutawezaje kuziba aibu isiingie nyumbani? Tunajua kuna kesi ambazo ni nyingi pia zimefanyika kwamba baba mzazi unampata amemnajisi mtoto, ndugu anamnajisi dada na mambo kama hayo.
Amelawiti mtoto, amenajisi mtoto,
So wakati kama huo, kuna wale ambao watafikiria kitamaduni, waseme kwamba jambo kama hili likifanyika, ancestors wetu walikuwa wanafanya hili litafanyika, so tunaleta mbuzi inachinjwa, mambo kama hayo.
wanatatua hivi.
Lakini pia kuna wale ambao watafikiria italeta aibu, so hata hatutaki itoke hapa nyumbani, so tutaketi, tutaita hiyo familia ingine waje, alafu mzazi anafikiria ni vipi ambavyo nitaweza kubenefit out of this situation, manake wakati huu niko na upper hand. A lot of times with the hard economic times, anything ambayo inafanyika ambayo inakumake ufike ngazi ya juu kuliko mwingine, wengi wanaitumia ili waweze kufanikiwa. Wakati huu ambao mzazi anafikiria mambo kama hayo ya aibu, ya kuanza kufikiria watu wataniangalia vipi, huyu msichana atakuja kuolewa siku moja, mambo kama hayo, manake anafikiria ataleta aibu kwa familia. Anaangalia mambo kama hayo alafu anasema Tukiketi chini alafu pesa iletwe, nitapata benefit na pia nitakuwa nimefunikia familia. So mtu anafikiria it's alright, wacha tuendelee sasa.
Tosha. Lakini huyu mtoto sasa,
Mtoto, wakati ambao unafanya hivyo, unaambia mtoto you don't matter. That is a statement that you're telling the child. Manake ni yeye alisikia uchungu, ni yeye alipitia jambo kama hilo, ni maisha yake ya usoni ambayo imeharibiwa. So wakati kama huo unaambia mtoto you don't matter, your voice hakuna mtu ambaye anafaa kusikia. That time unaambia huyo mtoto afai kusema ni nini ambalo anafaa kufanya, what is supposed to be happening kwa hiyo situation. So na yeye ananyamaza. Remember kwamba pia cost ya kumpeleka ende akaonekane na wanasaikolojia pia itakuwa juu. Manake Kenya wanasaikolojia na mahospitali na si wengi, so unapata the charges are also high. So mama anafikiria sasa nianze kupeleka mtoto na alifanyiwa jambo linafanyikanga daily around, ataweza, atavumilia na maisha itaendelea because sasa wanaangalia pia mambo ya cost. So kuna mambo ambayo mengi pia yanaendelea kwa hizo situations ambayo yanafanya mzazi aamue hii ndio njia ambayo itaweza kusaidia.
Kwa mtoto ashaumia.
Yes.
Wacha tuje tuangalie upande wa hospitali, mkono utakaochukuliwa, mkondo unafaa kuchukuliwa hospitali, mahakama, polisi na kadhalika.
Yes. Yes. Yes.
Labda findings zingine zinasema nini kuhusiana na masuala ya polisi, sheria kuchukua mkono wake na hospitali?
Hospitali.
I think before hata niende hapo, kuna hii Kenya ameongelelea mambo ya kutatua vitu kinyumbani na kwa nini inatuma jamii wana prefer hivyo. Naweza sema pia kuna aspect ya culture. Juu ukiangalia pia community zetu tuko na hiyo community culture bado tuko nayo hizo values zetu kama Waafrika. So kuna vile bado child marriage is still common, ya kwamba inaendelea bado, watoto bado wanaozwa katika below 18 years, na unapata it is still a practice na inakubalika bado kwa tamaduni zetu.
Ndio.
So pia culture inachangia hiyo mambo ya kuendeleza kwa hiyo violence. Nikikuja saa kwa swali yako umeuliza polisi, hospitali na koti, tulipata ya kwamba hao ndio wale critical agencies. In fact, kama kuna agencies ambao if they are strengthened ni hao watatu, kwa sababu cases sana sana zinaripotiwa ya kwanza kwa polisi, zingine zinaripotiwa ya kwanza kwa hospitali, so they are the first point of contact kwa huyu mtoto. So if they act right, utapata ya kwamba huyo mtoto atapata justice at the end of the day, akipokelewa vizuri kwa polisi in a trauma ama survivor centered approach, utapata hii kesi mtoto ataendelea nayo.
Yeah, approach.
Pale kwa hospitali tumepata ya kwamba kumekuwa na improvements pia, si mbaya, kwa sababu unaangalia kama kwa hii ripoti yetu, most of the cases, up to 61% of the cases ambazo ziliripotiwa, mtoto alipata huduma ya kwanza in terms of health, in terms of assessment, hiyo yote alifanyiwa within the golden hour, ile tunaitanga masaa 72, within 72 hours.
Yeah. Yes.
Gap ambayo tuko nayo ni mambo ya mental health. Hospitali zetu za kiserikali tuko na this other form of health in terms of sexual reproductive, lakini unapata mental health iko chini kwa hizi hospitali zetu.
Kweli.
So hospitali wanajaribu in terms of the 72 hour rule, mtoto asipate ukimwi ama exposure to sexual transmitted infections, lakini psychological nini support ndio iko chini. Ukiangalia pale kwa polisi wako na changamoto in terms of investigation. Unapata ya kwamba wanaenda kwa crime scene, kuna hiyo evidence ambayo inakolektiwa, hata nguo za mtoto zile alikuwa amevaa wakati wa tukio, they are not preserved very well. Tunakosa hizo ma systems za preservation, so by the time hata hiyo evidence inapelekwa for DNA assessment, it is already tampered or haiko in good quality. So pia changamoto polisi wanapata pia ni hapo kwa investigation, uzito wa kesi pia unaenda na evidence. Pia kuna hii element ya P3. P3 imekuwa changamoto sana, especially when it comes to assessment. Ukiangalia sexual violence cases, P3 inajazwa bure.
Kwa public hospitals. Lakini pale kwa polisi bado utalipia hiyo fomu ya P3 kwa sababu polisi watakwambia sisi hatuna printer ya kukutolea P3. Huko kwetu Nakuru na P3 inauzwa 100 shillings na kuna families ambao hawawezi kuafford hiyo 100.
We.
So inakuwa changamoto kwao ku access hiyo P3 form, na pia hiyo logistics ya kutoka kwa polisi kupeleka kwa medical facility. Na Nakuru pale hospitali yetu kubwa ya PGH huwa wanaijaza 2 days a week, Thursdays and Tuesdays. So ukidhulumiwa on Sunday, itabidi form ijazwe hiyo siku ya Tuesday.
Tuesday.
Of course utapata matibabu, which is good, lakini ndio hiyo form ijazwe na daktari ambaye amepatiwa hilo jukumu, itajazwa on Tuesday. So ingewezekana kama hospitali pia wangejaribu kuharakisha some of these processes ili mtoto aweze kujaziwa form haraka.
Aha. Mahakamani tatizo ni lini?
Mahakamani tulipata tatizo ya kwanza kubwa ni hii witness protection box ama hiyo a very friendly environment ya mtoto kufanya kukua kama witness.
Yeah. Ndio.
Tulipata in Kisumu is working very well, wako na witness protection box ambayo mtoto haonani macho kwa macho na perpetrator, lakini kaunti zingine hatuna. So unapata mtoto kama kuna kesi nilisoma ya ilikuwa Busia ilikuwa Garissa, ya kwamba mtoto alikuwa anapeana testimony, then accused person akaingia, that child froze. Hata when you read the record alistuka sana na hata alijicontradict kwa kila alikuwa anasema.
Aha.
Mwanzoni alikuwa amesema alidhulumiwa, alifosiwa, but vile perpetrator aliingia kwenye koti, mtoto akabadilisha statement akasema hapana, tunajuana, ni rafiki yangu na ilikuwa consensual. So unapata hiyo, kama tungekuwa na witness protection box, tuseme kama uko Dadaab mahali nilikuwa, it is easier mtoto kuwa consistent kwa sababu hiyo pia kuonana macho kwa macho ina affect, kama vile mwanasaikolojia amesema, ina affect mentally.
Mhm. Mhm.
So kama koti zote Kenya tunaweza kuwa na hizo specialized courts, hizo SGB courts, sababu SGBV they are very sensitive.
Mhm. Aha.
Ikifika mambo ya mtoto, tuwa protect in an enclosed space. They don't have to testify in open court, wanaweza testify hata kwa chambers ili tuweze ku avoid your contact na perpetrator.
Mm. Asante sana Daktari Njeri, kuna haja maanake tumesikiza baadhi ya changamoto ambazo zipo katika sasa mwongozo ule wa sheria inavyofaa kutoka kwenye hospitali kuingia kwenye polisi kuja mpaka kwenye mahakama ambapo wanachukua ile kesi na kuendelea. Unadhani katika swala la kuboresha namna ya kuripoti kuna haja ya kuimarisha namna ambavyo hizi ripoti zitakuwa zinapatikana kwa wakati na zinafanyiwa kazi? Maanake mfano aliotoa katika hospitali ya Nakuru pale kwamba ni siku ya Jumanne na Alhamisi wanaandikisha hizi ripoti, kwa nini isiwe kila siku?
Kwa sababu ya hawana wafanyikazi wa kutosha. Sasa ile siku ambao wanatenga kufanya kesi za watoto ni hiyo siku. Na Nakuru wamejaribu sana, kwa sababu kuna kaunti zingine hawana hata hizo siku.
Hawana kabisa.
Utaenda utaambiwa kuja next week, kuja next week, ambayo siku haijulikani. Tena ukienda kwa polisi wanatumia rekodi zao ni za karatasi, hawana kompyuta, so ni karatasi. Sasa ukienda hospitali wako na kompyuta, wanaweka rekodi zao kwa kompyuta. Sasa wakati mtu anaenda kuripoti kwa polisi inaingia kama kesi moja. Ukienda kuripoti hospitali ni kama kesi tofauti, kwa sababu kwa karatasi iliandikwa hivi, kwa hospitali kaandikwa vingine.
Kivingine
Sasa ukiangalia huyo ni mtoto mmoja ama ni watoto wawili? Sasa huwezi hata kufuatilia vizuri kujua kwamba ile kesi ambayo iliripotiwa kwa polisi ni hiyo ambayo yenyewe iliripotiwa kwa hospitali ama ni tofauti.
Ndio, ndio.
Pengine mtoto akipata hiyo shida anaambiwa enda report kwa chifu. Chifu anasema kwenda polisi, enda wapi? Hizo ni distance. Mzazi agharamie. Anaenda hospitali, I mean, hospitali ni mbali, ni county headquarters, pengine kilomita sijui mia, mia, mia na kwa kaunti zingine. Mzazi lazima atachoka kwa sababu hiyo gharama ni kubwa sana.
Ndio,
Tena wakati ataenda huko ataambiwa mwenye anachukua report hayuko leo, jaribu kuja kesho. Sasa ni arudi nyumbani ama aenda namna gani? Na sana sana utakuta kwamba ni mama ameambiwa peleka mtoto wako.
ndio, ndio, ndio. We, changamoto hizo.
Sasa hapo kuna changamoto kubwa sana.
Tuje kwenye zile kaunti ambazo mulitembelea, labda kwa upande wenu kuna ushirikiano mzuri kati ya hizi kaunti, Je, wana idara zinazohitajika kusimamia masuala haya ambayo yanaleta mkono wa sheria vyema kwa unyanyasaji wa watoto na hata unyanyasaji wa kingono? Unadhani kaunti zimejiimarisha vyema?
Kaunti zingine zimejiimarisha vyema, wako na technical working groups, wanafanya kazi kwa pamoja na wanashirikiana, wanabadilishana report, na huko utapata hata Court Users Association ziko na ziko active, na utaweza kupata usaidizi na upate haki za mtoto zinalindwa. Lakini kuna kaunti zingine hakuna ushirikiano mzuri, na sio kwa kupenda kwao, kwa sababu ya resources, eh? Na tena distance. Ukienda kama kaunti moja, polisi wanapokea kesi nyingi sana, tuseme kama ni Mombasa, lakini kuna changamoto nyingi sana, hizo kesi haziingii kwa kompyuta. So ni rahisi sana mtu kuenda kutoa a malicious person, eh?
Ndio, ushahidi upotee,
Lakini ushahidi upotee, na ushahidi kupotea, basi utaambia mtoto kwamba hatuna kesi kwa sababu ushahidi ulipotea.
hakuna kesi.
Ulipotea vipi? Na mimi najua kwamba I was defiled.
Ndio.
So hapo kuna nafasi ya kuboresha kazi iko. Ukiangalia Office of the Director of Public Prosecution wako na mbinu nzuri sana ya kupokea hiyo data na kuilinda hiyo data. Data ikipatikana, the computer system they use or the software they use, it's very comprehensive. Ukienda kwa child services, the serikali umewasaidia, wamepata nzuri sana, ina record mambo yote. Ukienda kwa the courts, system yao ni nzuri sana,
Wanapokea pia vizuri kutoka.
details ziko, lakini wale wengine hakuna. There's a lot of differences in information captured.
Muda wetu umesonga sana, ripoti ni nzuri na mapendekezo pia yapo. Labda nikianza na Leslie, baadhi ya mapendekezo mumeamua yafuatiliwe kupitia asasi mbalimbali ni kama gani hapa?
Ya kwanza, asante kwa swali. Ya kwanza ni kutekeleza sheria zile ziko. Tuko na sheria kali, tuko na Sexual Offences Act, tuko na Children's Act. Tutekeleze hizi sheria ambazo tuko nazo. Let us implement them, kwa sababu tukifanya, hata wakati tulikuwa tunafanya utafiti tuliuliza our agencies, mnajua sheria, mtutajie zile sheria za kuprotect watoto. Unapata wengine wako na changamoto kuzitaja, na yet ni critical actors.
Kuzitaja.
So tutekeleze hizi, tuzijue kwanza na tuzitekeleze. Hiyo ndio tunasema kwa ripoti. Ya pili ni kusema hii mambo ya data, tuweze kuleta data yetu pamoja, sababu unapata data ina inform vitu mingi, hata policies in terms of resource allocation.
Ndio.
Tukiwa na data nzuri tunaweza kusema ukweli prevalence iko wapi in terms of child cases ngapi zinakamilika kwa muda fulani. So tuwe na data nzuri na hizi agencies wafanye kazi kwa ukaribu, kwa sababu data ikikuwa imetapakaa vile Dr. Njeri amesema, hatutaweza kupata mwelekeo mzuri.
Mwelekeo mzuri.
So tufanye to integrate our data. Ya tatu ni kupunguza hizi time ambazo zinachukua kesi mahakamani.
Mahakamani.
Hii kesi zinaenda 3 years, mtoto hata anaweza pitisha hata miaka 18 kama bado kesi inaendelea. So tujaribu kupunguza hii timeline. Kama ni kujaribu kutumia hata best practices. Niliona kama hapa Nairobi tuko na November being the Child Service Month, ambayo wanaharakisha hizi kesi in November.
Ndio. Kesi.
So kama pia other counties wanaweza borrow the same, tujaribu kuharakisha ili kesi zisikae sana. Na ingine pia ni mambo ya awareness pale mashinani. Tufanye awareness, hizi mambo za kangaroo ziishe. Watu wajue sheria ni kali sana. Ukitatua sexual violence, hii ni criminal case. Ukitatua sexual violence through kangaroo courts, unaweza arrestiwa na utafungwa jela. So pia awareness pale mashinani ni muhimu.
Daktari Njeri, kumalizia.
Ningeongeza vitu pengine viwili. Ya kwanza ni kwamba the system ya kucapture data iwe ni moja
Kenya nzima.
Kenya nzima. Children services, legal services, wale wote ambao wanaweka data iingie kwa system moja. Sio huyu ako na system yake, mwingine ako na system yake, na alafu
Azingiliani.
haziingiliani. Ya pili, every opportunity for the child to report a case, kuwe kuna mtu ako na psychological counseling abilities. Kwa hivyo kila mtu, kila pahali, kama ni kwa chifu, kwa polisi, wapi, kuna somebody anaweza kupeana nini psychological first aid na training, kwa sababu training ndio hawana, wawe wanaweza kufanya training kwao.
Asante sana Benjamin, nitakupa leo tupeleke nyumbani, labda kwa manufaa ya waathiriwa. Ujumbe wako ni upi na vipi wanaweza kusonga mbele? Dakika moja tu.
Jambo la kwanza ni kwamba huwa tunasema kwamba what you don't say, you act it. Wakati ambao utakosa kusema mambo ambayo yamekuadhiri, hauna budi kuyafanya.
Kutekeleza, kuyafanya, kutenda.
Watu wataona through your actions. So tunaweza fikiria tunajisaidia tukinyamaza, lakini hata tukinyamaza tutaumia zaidi na bado yatatokea. Kwa hivyo afadhali wakati huu tuchukue jukumu, tuongee zaidi, tuongee zaidi, tusinyamazie.
Asante. Asante sana. Naam, Dr. Njeri, una lolote la kuongezea?
Ningetaka kuongeza kitu kimoja. Kila kaunti wafanye evaluation.
Yeah.
Wakati wanatengeneza kazi kwa mwaka mzima, wawe wanakaa wakuwa na kikao, tulifanya kazi vizuri au kulikuwa na changamoto? Kwa sababu now unless an external agent comes, hawatajua, hatajiuliza wanaenda wapi.
Safi kabisa. Benja,
Jambo la mwisho kabisa, maanake uliguzia ni jambo la digital. Tunahitaji tuwe waangalifu ni nini ambayo watoto wetu wanaona.
Wanaangalia kwenye mitandao.
Kama zile social media wako nazo ziko na inbox, tafadhali watoe.
Asante. Asante sana Benjamin Mutuku, huyu ni mwanasaikolojia.
Watolewe.
Daktari Njeri, asante sana. Huyu ni kiongozi wa masuala ya utafiti katika chuo cha Egerton. Asante sana kwa kuja. Umetoka Nakuru mpaka hapa pamoja na Leslie Rono kutoka Midrift IC. Asanteni sana. Mjadala ni pevu na bila shaka tumefahamisha Wakenya kinachoendelea kuhusiana na masuala haya ya unyanyasaji, hususan unyanyasaji wa kingono. Mimi na wewe bila shaka ni wazazi. Kuna mengi yanayoendelea katika jamii, mtazamaji. Tuweni waangalifu. Nitatoka hapa na pointi ya mwisho ambayo imetolewa na Benjamin Mutuku kwamba chochote watoto wetu wanachoangalia kupitia mitandao ya kijamii tuweni makini nayo, manake tumesikia mingi na mengi yameendelea kuwabadilisha kupitia mitandao hiyo, mambo ambayo yanakuwa huwa hayaleti tija katika jamii ambayo tunayoishi. Chukua jukumu kama mzazi ili kusimamisha kile ambacho mtoto wako anachoelekea kufanya na kumwepusha na masuala ya unyanyasaji, hususan unyanyasaji wa kingono ambao unaendelea katika jamii. Naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama kipindi hiki ambacho leo ilikuwa ni mjadala tu, yani mazungumzo yetu tu ya kawaida ambao bila shaka tumeleta mafanikio kwa kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kupitia ripoti ambazo zimetolewa na hata sheria ambazo zinazowalinda watoto. Hadi wakati mwingine, endelea kutazama. Taarifa kwa lugha ya Kiingereza zinakujia kwenye muda usiokuwa mrefu na mwanahabari mwenzangu Ndu Oko. Usiende mbali.